Ami kwa upande wangu ambacho nachokiona, ukitazama Zuchu na Diamond kwa namna walikotoka wao, kusema eti waachane tu ghafla ghafla hivi ni kitu kigumu sana, kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu, pia ni watu ambao wapo na mkataba kwa maana ya WCB.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema eti sasa hivi tu eti hiyo ndio hivyo break up kama zile ambavyo tunafikiria sisi wengine mahusiano yakivunjika, sioni hiyo kitu, kwa sababu mimi naamini kwenye mapenzi kuachana, kitu ambacho kinaitwa kuachana bwana, alafu mka still mnaongea like positive na vitu vingine kama hizo, ni watu wachache sana, yani ni wanaume wachache sana ambao tunaweza. Of course mimi sinaga hivyo vitu.
Okay. Okay.
Yeah, for sure naweza nikachana na mtu na still nisiwe na hizo dots kwamba eti I'm hating sijui na nini vijembe, si mimi sinaga hivyo vitu for sure.
Okay.
Lakini kwa namna ninavyomuona Zuchu mtoto wa Kizanzibari yule pale na the way ambavyo Diamond yupo, sijui.
Okay, well, mi kwa upande wangu naweza nikasimama na Zuchu of course, kwa sababu we all knows how headache it is kudate na Diamond Platnumz.
Mwanamke mwenzio.
Jina kubwa, wasichana wengi wamemtamani, anatongozwa sana, sio, unanielewa? Lakini pia Diamond ni mwanaume, ana hayo matamanio, amesha kuimba mwenyewe kwamba hadhani kama ataweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu anajijua yeye mwenyewe, sio, unanielewa?
Kwa kipindi hiki, eh?
Yes, lakini pia since tumemfahamu Zuchu, hatujui kufahamu mahusiano yake mengine yoyote zaidi ya kuwa na Diamond Platnumz. Na most of the time hatujui kusikia hata amecheat au amefanya chochote, yani she's that cool. Baby mama dramas, everything. Yani hizo ni headache sana. Lakini pia ameweza kudumu nazo. Lakini nahisi sasa hivi ameamua kuchagua heshima.
Okay.
Well, hello guys, mambo vipi? Karibu kwenye Youth Talk, the only place ambayo tunakuwa tunazungumzia mambo ya kiujana ujana, by the way, na main topics ambazo zinakuwa zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz, niko na Viga like 96. Wow. Woo.
Naitwa Victor Madaha. Kwa nini?
96 inataka kunikaba.
Now it's no AKA. I have no AKA.
You got no AKA?
Yeah.
Why so?
I like my name, Victor Madayo. See?
Mchimbi.
Iko vizuri, like hizo AKA zingine I don't know, sizijui.
Okay, so we are here kudiscuss kuhusiana of course na issue ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, most especially kuhusiana na WCB. Hapa nazungumzia the only queen herself from WCB, Zuchu, pamoja na Diamond Platnumz, Simba la Simba Dangote. So kupitia katika Instagram official page ya Zuchu ameposti kuconfirm kwamba yeye na Diamond Platnumz wameachana. Wewe ndo mtu wa kwanza ambao ulinipa hii story by the way. Kwa niko na record record ukaniambia, "Oh, Zakusha, umeona Diamond na Zuchu wameachana." Ulivyoona kitu gani kiliclick kwenye kichwa chako for the first time?
Unajua Zuchu amekuwa akizungumza kwamba na hivi soon atatoa nani album, eh?
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kufikiria ndo hizi kiki ambazo ndo zimeanza kwamba very soon ataachia album yake, ama ni kweli pia, kwa sababu kuna vitu ambavyo pia tuna vidoti kwa yeah, vitu vingi anaweza kuhisi kwa inawezekana ni kweli ama sio kweli. Yaani kuna hizo side mbili zilikuwepo zinanijia po mpaka sasa hivi sijajua ni kipi cha kuzungumza.
Lakini sio story ambayo imekushtua.
Yeah, for sure, kwa sababu so mara ya kwanza ya
Hivi ni mara ngapi tunaona hizi Zuchu na Diamond kuachana? Kama sikosei mimi, yeah.
Officially kama hivi kuandika na tatu nahisi.
Ni ya tatu? Yeah, of course, ni ya tatu.
Yeah, tatu.
Tunakumbuka ya kwanza Diamond alishtua watu.
Yeye aliandika single.
Yes, alishtua watu akasema kwamba yeye na Zuchu. No, hii ni kama mara nne.
No. Alianza Diamond akaandika yuko single. Baadaye Zuchu pia naye akaja akaandika na yeye kuna kipindi, afu tena Zuchu kaja akapiga tena ya pili naye anaandika kwamba yo tumemalizana. Kwa hiyo nadhani akija kuweka Diamond atakuwa na level aggregate inakuwa 2-2.
Tunakumbuka kuna kipindi Esma Platnumz alipostigi akasema kwamba watoto wa Kizanzibari wana hasira sana, kama unakumbuka.
I remember.
Ile ndio ilikuwa first Zuchu akaja aka announce kwamba ameachana na Diamond. Wakaja wakarudiana. And then nakumbuka tena kipindi hapa katikati Alikuja akawatania tena mashabiki Diamond. Aliandika kwa yeah, Diamond alitumia akaunti ya Zuchu kuandika. So at the time zile dada Mange Kimambi naye anazungumza kwamba wameachana, a lot of negativity zilikuwa ziko kwenye mitandao, so kumbe walikuwa wanawachora tu watu. And then ya tatu ni ya juzi kati hapa kuhusiana na ilikuwa ni video gani? Ni sure ni ngoma gani ya Diamond ambayo ilitoka tukamwona yuko na Zari mpaka ikaleta issue na kina Shakib and all that. Ilikuwa ni issue gani ile?
Ilikuwa ni
Ngoma gani? Ni Shu. Yeah, I think ni Shu.
ya, kuna nyimbo ambayo alikuwa alitoa, yes.
Yeah, ni Shu ambaye tukamwona Zari, I mean Zari yuko na Diamond nini.
Wana vibe na nini.
Yes, ambaye kitu ambacho kikamfanya mpaka Shakibu akawa he's like insecure and something like that.
Yeah, sure.
Nakumbuka tukamwona Diamond alienda ku apologize, akamfuata Zuchu mpaka Zanzibar, akatuachia kile kionja, nawaona nawaona.
Zanzibar, yeah. Yeah, for sure.
So yeah, hii ni kama mara ya nne. By the way, this time around Zuchu kupitia katika akaunti yake ya Instagram, so kama hujakutana nayo, by the way, ameandika hivi, ni kizungu, ni kizungu, kizungu kimeandikwa hapa, kimetereka.
Tusome Kiswahili bwana kama kipo.
Kimeandika, "After 3 years of dating me and Nasib, we have a positive decide to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have upcoming projects, so be surprised when it is released. Wishing Simba all absolutely best and asking my good people for your endless positive support as I am main focus on in healing and my career. You are sincerely, Zuchu." Ngoja niitafute ambayo iko kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili akimaanisha kwamba watu wangu wema, baada ya miaka 3 ya mahusiano mimi na Diamondplatnumz tumeamua kwa amani kuachana. Huu ni uamuzi pamoja kutokana na pande zote mbili. Tuna mradi wa pamoja ambao utakaokuja, kwa hiyo msishtuke ikiwa ikitokea kwamba tunashirikiana katika kazi. Namtakia Simba mafanikio mema katika maisha yake. Naomba msaada wenu wa upendo na ushirikiano wakati huu ninapohitaji uponaji, lakini pia uponaji wa kazi pamoja na afya ya akili na kazi zangu. Hii afya ya akili kidogo ilikuwa imenishtua.
Afya akili.
Yeah, yani sio kwamba afya ya akili kwamba she's mentally, yani kuna ile mtu ambaye unakuwa haupo sawa, yes, yani like stressed, yani sio kwamba amechanganyikiwa, no, lakini hayupo tu sawa.
Stress. It's okay.
Hayupo sawa.
Oh. Okay.
So what, unaonaje first hii, do you think it's really breakup kama watu wengine walivyoona? Na what if ikawa ni it's breakup, unaona wapi WCB? Unamwona wapi Zuchu? Unamwona wapi Diamond? Most especially sasa hivi tunafahamu kuna shows ambazo zinaendelea za Wasafi Festival baadhi ya mikoa ambapo we know at the time atakapopanda Diamond lazima Zuchu atakuja pia apande, kwa sababu wana ngoma nyingi ambao wameimba pamoja, lakini pia watu wengi wamekuwa wakiwaona wakipenda kuwaona pamoja wakiwa on stage.
Yeah, sure.
How do you see this?
Ami kwa upande wangu ambacho nachokiona, ukitazama Zuchu na Diamond kwa namna walikotoka wao, kusema eti waachane tu ghafla ghafla hivi ni kitu kigumu sana, kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu, pia ni watu ambao wapo na mkataba kwa maana ya WCB.
Yeah.
Kwa hiyo ukisema eti sasa hivi tu eti hiyo ndio hivyo break up kama zile ambavyo tunafikiria sisi wengine mahusiano yakivunjika, sioni hiyo kitu, kwa sababu mimi naamini kwenye mapenzi kuachana, kitu ambacho kinaitwa kuachana bwana, alafu mka still mnaongea like positive na vitu vingine kama hizo, ni watu wachache sana, yani ni wanaume wachache sana ambao tunaweza. Of course mimi sinaga hivyo vitu.
Okay. Okay.
Yeah, for sure naweza nikachana na mtu na still nisiwe na hizo dots kwamba eti I'm hating sijui na nini vijembe, si mimi sinaga hivyo vitu for sure.
Okay.
Lakini kwa namna ninavyomuona Zuchu mtoto wa Kizanzibari yule pale na the way ambavyo Diamond yupo, Sijui kwa Diamond inawezekana akaa na hiyo namna ya kuongea na watu wake, maex yake, kwa sababu naonaga Wema anaongea naye still, naonaga the same to Tanasha, Zari pia, yani unamwona hiyo ana hiyo kwamba okay tume break up lakini still tuka communicate.
Zari.
Lakini sijafahamu kwa Zuchu experience yake iko vipi anavyo break up na mtu. Kwa hiyo sioni hiyo kitu inaweza ikawepo kwa sababu ya kazi pia ambazo zipo. Zuchu pia ni yuko under WCB, si ndio?
Yeah.
Kwa you can see how wanaweza ikaepo hiyo break up ya kiasi hicho. Na kingine pia ambacho nimekiona nimekidot katika kile ambacho nimekizungumza, Zuchu kutu, yani unajua ile, unajua bana, mtu unapoamua bana ku break up bana, kitendo cha kushika simu yako bana, mimi naambia nimeachana na fulani, sijui kuanzia leo namshukuru si, bana ex unaanzaje kumshukuru siku tu, yani ndo kwanza, yani una bado naamini mpaka kitendo cha kufikia stage ya kuandika, ina maana tayari uko na una hype ile ya hasira bado uko nazo, mtu kakukosea na nini, kwa hiyo hata ule muda wa kuanza kuandika hivyo vitu utakuwa huna, si ndio? Kwa mpaka nafikia stage ya kuanza tena kuandika hivyo vitu na nini, still bado mpaka natambia msiwe na nini, kwa sababu kuna kazi ambazo zitakuja, kwa sababu tulifanya naye kazi project na vitu vingine kazi hizo. Kwa hiyo tayari mtu ana akili ya kualert watu, si bwana kuna kitu fulani kinakuja. So kwa upande wangu mimi sioni kama kuna hiyo serious breakup ambayo watu wengine wanaiona mimi. Kwa hiyo ni watu ambao inawezekana kweli wamepishana kauli kwa siku za hivi karibuni hapa, lakini kusema eti kwamba ndo wanaachana kabisa, sioni hiyo kitu kwa upande wangu mimi.
Okay.
Yeah.
Well, okay, well, mi kwa upande wangu naweza nikasimama na Zuchu, of course, kwa sababu we all knows how headache it is kudate na Diamond Platnumz.
Mwanamke mwenzio.
Jina kubwa, wasichana wengi wamemtamani, anatongozwa sana, sio unanielewa. Lakini pia Diamond ni mwanaume, ana hayo matamanio. Amesha kuimba mwenyewe kwamba hadhani kama ataweza kuingia kwenye ndoa kwa sababu anajijua yeye mwenyewe, sio unanielewa.
Kwa kipindi hiki, eh?
Yes, lakini pia since tumemfahamu Zuchu, hatujui kufahamu mahusiano yake mengine yoyote zaidi ya kuwa na Diamond Platnumz. Na most of the time hatujui kusikia hata amecheat au amefanya chochote, yani she's that cool. Baby mama dramas, everything. Yani hizo ni headache sana. Lakini pia ameweza kudumu nazo. Lakini nahisi sasa hivi ameamua kuchagua heshima. Yeah, kusemwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Because we all know mwanamke yote ambaye una date na Diamond currently, unakuwa una vita vikubwa sana. Wanawake wengine watakuchukia, kuna family issues, kuna wewe mwenyewe, kuna mashoga zako, kuna marafiki ambao wanamtamani wewe Diamond mwenyewe. So I think it's headache ku date na Diamond Platnumz. So ameamua ku stick kwenye career yake and all that. I think it's the best, lakini kutakuwa kuna effect kubwa sana kwa Zuchu, yes.
Kwa Zuchu?
Kwa Diamond sioni kama kutakuwa kuna effect because he's the boss. So sidhani kama kutakuwa kuna effect. Effect ya kwanza, tunamfahamu kaka yetu Diamond Platnumz akiwa na penzi lake lazima tutajua. Heka heka kukurukakara ndo mambo yake, mtoto wa Uswahilini yule, sijui unanielewa. So kwa upande wa Diamond it will be headache kwa Zuchu pale ambapo Diamond ataamua kudate mtu mwingine. Tunafahamu events za Wasafi lazima Diamond aende na mpenzi wake. What about Zuchu naye anakuwa anahitajika kuwepo pale because he's part of WCB, he's part of the team. Kumuona boyfriend wako au ex wako yuko na mpenzi wake wanacheza